Alhamdulillah alladhi jamaa fil aslain wa mu'adilihim athalith al-ilaj ilaj al-awail wal awakhir wa asas al-ilmi likulli amrin batin wa dhahir. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mabahij wal mafakhir sayyidina wa habibina maulana Muhammadin bin Abdillah rasulillah al-mawhub min rabbih afdal al-ulumi wa afdal al-ma'arif wa ashraf al-ulum, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawm al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tunakumbushana fiqhu tahawulat, somo linalotutambuza mabadiliko ya hali ya zama zetu yanaendana vipi na mfumo wa imani yetu, ili tuweze kupunguza kama si kuondosha zile changamoto ambazo zinatukabili baadhi yetu kwa baadhi yetu, kwa maana ya kwamba almuslimuna fi tawadihim wa ta'atufihim kaljasadi wahid, idha ishtaka al-udhu, idha ishtaka ba'd al-udwi tadaa sair al-jasad bisahri wal humma, kama qala salatu wassalam, kwamba waumini katika kupendana kwao, kushirikiana kwao, kuhurumiana kwao ni kama kiwiliwili kimoja. Kikishtakia kiungo katika kiwiliwili hicho kimoja tu, basi mwili mzima unakuwa umepatwa ni homa na hali ya kusumbuka. Sasa wakati wetu hali zimekuwa sivyo, zimekuwa hatuna haya ambayo Mtume SAW ameyaashiria. Sasa tatizo ni nini? Ni kuelewa zile zama na mazingira yanayokwenda, ili kuyaepuka yale mabaya na kufanya yale ambayo yanaosuluhi katika jamii zetu. Tupo katika kueleza masala ambayo yanaopelekea kupambanua baina ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ni kitu kimoja au vitu viwili tofauti? Tukawa tulikuja kuona kwamba ni vitu viwili vinaojitegemea, ingawa baadhi ya wakati vinaingiliana, na tukaona fasiri mbalimbali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba katika hadithi yake, Allahumma irham khulafai, ewe Mwenyezi Mungu warehemu makhalifa wangu. Akaulizwa ni nani makhalifa wako ya Rasulullah? Akasema ni wale ambao yatuna min ba'di, watakuja baada yangu, yaruna hadithi, watapokea hadithi zangu, wa sunnati, na sunna zangu. Kwa maana kwamba hadithi na sunna ni vitu vinaingiana lakini vinatofautiana, kwa maana kwamba wao watakuwa na maneno ya Mtume na pia na mwenendo namna gani Mtume alikiishi na watu wake. Wayuallimunaha nnas, na wanawafundisha watu huo mwenendo na hizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa kuangazia, tunataka tuone kwamba je, hili jambo la kwamba sunna siyo hadithi, ndio maana akasema katika riwaya mbalimbali kwamba tufuate mwongozo wake na pia tufuate mwenendo wake Na pia tuufuate mwenendo wa nani? Wa makhalifa wake. Tukawa tumefasiri kwamba mwenendo wa makhalifa ni upi? Tukaambiwa ni zile juhudi, ijtihadi walizofanya katika kuangalia majambo, kuyarekebisha majambo ambayo taktadhihi almaslahatu alama, yanayopelekea kuangalia maslaha ya jamii, sio kuangalia maslaha binafsi. Lakini kabla tujaendeleza mwendelezo huo ambayo tutasoma hadithi inayotupa uthibitisho wa haya, tunakuwa na swali linaweza kupitikia kwa baadhi yetu, sio wote, kwa baadhi yetu inaweza kuwapitikia kwamba wanatajwa sana makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kina nani wa makhalifa, ingawa ni jambo linatakiwa liwe common kwa watu wote, kwa maana ndio sehemu tunaochukua sheria. Kwa hiyo sehemu unaochukua sheria ni lazima iwe kwako wewe yenye kufahamika kwa uzuri. Kwa maana tunaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafai rashidin, jilazimisheni mwenendo wangu na mwenendo wa nani? Wa makhalifa wangu, kwamba tukishikamana na huo mwenendo tutakuwa tuko katika hali nzuri. Sasa lazima wajue hao walioambiwa ndio tuwashike ni kina nani, au makhalifa ndio kina nani? Makhalifa kama inavyojulikana kutokana na ulimwengu wa kiilmu na tarehe, kwamba ikitajwa khalifa yutlaq, yani inafahamika laqab al-khulafa ar-rashidun, kwamba laqab ile al-khulafa ar-rashidun, kwa makhalifa wenye uongozi, wenye maarifa, wenye maono ni nani? Wa kwanza ni Sayyidina Abubakar, pili ni Sayyidina Umar, watatu Sayyidina Uthman, wa nne Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhum jami'. Wal ba'd, na baadhi ya wengine yudhifu ilaihim Al-Hasan bin Ali, Sayyidina Hasan bin Ali, na pia wanadhifisha Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz wanazidisha pia ni katika moja ya makhalifa. Lakini kila kitu kama tunavyosema sisi tunakwenda na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie hadithi ni lipi linawaahidi kwamba makhulafa ima ni wanne au ni hawa sita kama tulivyosema kwa baadhi ya wengine, kwa sababu hadithi zimekuja tofauti tofauti. Hadithi zimekuja tofauti tofauti, kama hata hadithi zetu tulizozisoma hapa utaona kwamba inaingia kwamba na waliokuja baada ya hawa makhalifa wakuu wanne nao kuitwa khalifa, inaingia kwa ufahamu kwamba hawa waliokuja baada ya makhalifa hawa wanne nao wakaingia katika sehemu ya khalifa. Kwa sababu gani? Mtume anasema kwamba walipoulizwa ni nani makhalifa wako, Mtume akasemaje? Akasema alladhina yatuna min ba'di, wale ambao watakuja baada yangu mimi, yaruna ahadithi, watapokea hadithi zangu, yani watazisimulia, watazieleza hadithi zangu, kisha wa sunnati, na wataueneza mwenendo wangu. Sasa ukiangalia hapa kabla hujafika yuallimuna nnas, ukiangalia hapa kwamba makhalifa ni kana kwamba wana sifa maalum, kwamba ukiwepo katika sifa hiyo wewe umekuwa nini? Ni khalifa. Huo kwa wale ambao tunasema wal ba'd, kwamba na baadhi yudhifu, wanamzidisha Sayyidina Hasan bin Ali, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, wao tunaweza tukawapa msamaha kwa njia ya hadithi kama zilizokuja katika general kwamba zinaingia kwenye mafhumu. Lakini tukisoma riwaya ambazo mwenyewe Mtume swalla salam au dalili ya kujua kwamba ndio makhalifa wanne wanaokusudiwa ndio hao tu katika khulafai, kwa sababu Mtume swalla makhalifa wangu, twapata wapi? Twapata katika hadithi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitabiri khilafa. Alipoitabiri khilafa ni kwamba ule ukhalifa ule ulikuwa una miaka maalum. Sasa hapa ndio wengi katika maulama na walioweka kwamba ni kauli rajih wakapita kwamba ni makhalifa wanne tu. Kwa nini? Kwa Sababu ya hizi riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kwamba ukhalifa utakuwa kwa muda wa miaka 30 tu, na baada ya hapo utakuja ufalme, na baada ya hapo utakuja ufalme wa udhulma na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilieleza hili. Sasa kile ikipimwa, kwa nini inaishia kwa wale makhalifa wanne tu ndio miaka 30 imekoma hapo? Kivipi? Tuangalie riwaya zilivyokuja. Katika riwaya ya Abi Daud kwa isnadi sahih hasan kwamba Mtume amesema khilafatu nubuwati 30 sana, ukhalifa watakaomfuata mtume ni miaka 30. Thumma yati Allah, kisha Mwenyezi Mungu yati Allah baada dhalika, kisha Mwenyezi Mungu ataleta baada dhalika al-mulk. Akatumia kwa neno kwamba thumma yu'ti Allahu al-mulka man yasha'u, au katika mapokezi mengine au malakahu man yasha. Katika hii riwaya nani? Abi Daud, kwamba khilafa itakuwa muda wa miaka 30. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu ataleta mambo ya ufalme, ufalme fulani, ufalme kadhaa, kwa sababu wao watakuwa wametoka katika ile raunaq ambayo mwenyewe Mtume swalla salam alieleza kwamba ndio makhalifa wake, lakini kwa sifa kwamba waliobeba makhalifa inaendelea kwamba wao ni wapokezi wa hadithi za Mtume na mwendelezo. Katika riwaya pia Imam Tirmidhi, katika isnadi hasan pia kwamba Mtume anatuambia al-khilafatu fi ummati, khilafa katika umma wangu 30 sana, ni miaka mingapi? 30. Thumma mulk baada dhalika, kisha utakuwa ufalme baada ya hapo. Mmoja katika masahaba yuqalu Safina anaelezea kwa kusema kwamba, akielezea kwamba ukitaka kuolewa ukhalifa amsik khilafat Abi Bakri thumma khilafat Umar thumma khilafat Uthman thumma khilafat Ali. Anasema zishike na uzihesabu, utaona wote hawa fawajadnaha 30 sana, tunakuta tumeipata nini? Miaka 30. Kwa mfano amsa khilafat Abu Bakri thumma qala khilafat Umar wa khilafat Uthman thumma amsa khilafat Ali, kwamba alipohesabu vile yote akakuta kwamba miaka iliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni 30 imetimia kwa wao. Tutaliona vipi hilo? Tuhfatul Ahwadhi ambayo ni sherehe ya Sunan Tirmidhi, qala al-Alqama, ameeleza Alqama kuelezea kufanua hii miaka 30 imepatikana vipi, kwamba makhalifa ni hao wanne tu. Akasema kwamba Al-Hafidh Suyuti kanukuu maneno ya mmoja katika wanachuoni wanajulikana kwa mambo ya hadithi, Imam Jalaluddin Suyuti maarufu katika ulimwengu wa kiilmu, anasema Al-Hafidh Suyuti ametuelezea kwamba lam yakun fi 30 ba'dahu sallallahu alaihi wasallam illa al-khulafa al-arba'a, haikuwa ukhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya hawa makhalifa ngapi? Wanne tu. Kwa sababu nini? Ndio miaka ile 30 imetimia. Lam yakun fi 30, haikupatikana ndani ya 30 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam illa al-khulafa al-arba'a, wale sikuwa makhalifa ngapi? Wanne tu. Akazisha wa ayami Hasan kidogo na ayami za Hasan, ndio maana waqala al-ba'd, na baadhi yao wakasema kwa riwaya kama hizi wakasema kwamba na Hasan bin Ali anaingia naye katika makhulafa rashidin, lakini al-arba ndio khasa kutokana na ule umri au muda aliotaja Mtume swalla sallam. Haya, anasema kwamba athalathuna sana hiya muddatul khulafa arba'a, ndio muda wa makhalifa wanne kama hurira inda ulama. Fa muda khilafat Abu Bakr mfano sanatan, muda wa Sayyidina Abubakar ulikuwa ni miaka miwili na miezi mingapi? Miezi mitatu na siku 10. Tushike hapo, kwa muda wa Sayyidina Abubakar ulikuwa ni miezi mitatu, nini, miaka 2, miezi 3 na siku 10. Ukija baadaye ukisa kujijumlisha utakuja kuona kwamba ni kweli ni 30. Haya, tunakuja Sayyidina Umar baada ya hapo. Kule tumepata ni miaka 2 na miezi 3. Sayyidina Umar yeye amekaa muda wa ukhalifa wake 10 sinin, miaka 10 na miezi 6. Yeye amekaa miaka 10 na miezi 6. Amekaa miaka 10 na miezi 6. Wa thamanu ayyam, na siku 8. Wa thamanu ayyam, na siku huu kwa siku 10, hapa thamanu ayyam siku 8. Ili kupata kujua kwamba makhalifa ni hao wanne tu kwa hadithi ya Mtume kwamba khilafa itakuwa miaka 30. Kisha Sayyidina Uthman alipokuja yeye akakaa miaka 11 katika ukhalifa wake. Akakaa miaka 11 na tunasema labda miezi 11 na miaka 11 na miezi 11 kutokana na baadhi ya mapokezi, riwaya na tarehe zilivyokuja, na miezi 9. Akakaa katika khilafa kwa muda kama huo. Muda wa khilafa Sayyidina Ali 4 sinin, ni miaka 4. 4 sinin, miaka 4. Kwa hiyo ukichukua ukiunganisha hii miezi ambao walikuwa wamekaa, kwanza tu ukichukua miezi tu, miezi ya Sayyidina Abubakar ni 4, miezi ya Sayyidina Umar ni 6, ni 3 na 6 ishakuwa 9. Miezi ya Sayyidina Uthmani 11 ishakuwa ngapi hapo? Ishakuwa 20. Kwa hiyo katika 20 tunapata mwaka mmoja na miezi 8, mwaka mmoja na miezi 8. Ukija ukiplus pia katika miaka yao ambayo Sayyidina Bakar miaka 2, Umar miaka 10, 12, Sayyidina Uthman miaka 11, miaka 11, mpaka hapo tushapata miaka 23, na Sayyidina Ali miaka 4, 27. Tushapata miaka 27. Tukichukua mwaka mmoja na miezi 8 tunapata miaka 28 na miezi 8. Ndio maana kwamba hapo miaka 28 na miezi 8 kumebakia miezi 14 ambayo ni mwaka mmoja na miezi 2, ambayo hii ndio inasema kwamba hapa alikuja Sayyidina Hassan akakamilisha. Ndio maana kwamba ukija kusikia kauli kwamba makhalifa ni wanne tu, sio jambo la kushtuka, na ukisikia makhalifa ni watano usije ukashtuka, na kuja kusikia makhalifa wanaendelea usije kushtuka, sababu hizo ni riwaya zimepokewa, na katika riwaya kila mmoja anafahamu kwa namna yake. Lakini makhalifa ambao walioashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kwamba khilafa itakuwa ni miaka 30 ni hao wanne tu, ni hao wanne tu, kwa sababu wao ndio wameingia exactly katika ile miaka 30. Baada ya hapo unakuja ufalme na muluki na huku hivi, ndio hawa makhulafa ar-rashidin wanaofahamika. Tumeona pia hichi ni kipengele cha kukitilia muhimu, tuwaelezee kwa ukundufu na kwa ufasaha, ili kujikumbusha kwa wale ambao wanajua na wale wasiojua, maanake watakuwa wameelewa kwamba tunaposema makhalifa wa Mtume sasa ni wale wanne exactly, kwamba ndo wanaingia wale wanne exactly ndo wanaingia katika ukhalifa. Baada ya hapo waliobakia, kama walivyosema baadhi ya maeneo mengine kwamba ni Sayyidina Hassan, wengine Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, ingawa walifuata, walijitahidi kufuata ule mwenendo ambao wale makhalifa walioingia ndani ya miaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walifuata, lakini wao wameingia katika neno la Mtume kwamba baada ya hapo utakuwa ni ufalme, maanake uongozi ndio huo urais tena na wengineo, itakuwa namna hiyo. Lakini ni khilafa, kwa maana khilafa ni wale makhulafa wanne. Kwa hiyo nataraji mpaka hapo tutakuwa tumekielewa kipengele kama hichi. Kwa hiyo utaona kwamba na Sayyidina Ali pia kwa ile haraka haraka tulikuwa tumekuwa miaka 4 tu, pia naye alikaa miaka 4 na miezi 9. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ile khilafa ya wao makhulafa wanne imebaki ndani ya miaka ile ile 30 Muda mchache tu, kwa miezi kadhaa ndio ulitoka nje. Kwa hiyo tukichukua 9 mfano tukaonyesha pale tushapata miaka 29, miaka 29 na miezi mitatu takriban. Ndio sasa imebaki hii miezi 9 nayo ndio amekuja Sayyidina Hassan. Kwa hiyo tunaona kwamba exactly, yani uhakika kwamba makhalifa wakikusudiwa ni wale wanne, kwa sababu wameingia ndani ya riwaya hizi kwa Mtume amesema ukhalifa ni miaka 30 tu. Baada ya hapo utakuja ufalme wenye uadilifu. Utakuja ufalme wenye uadilifu. Baada ya hapo utakuja mwenyewe Mtume ameita nini? Mulkul adud. Yani utakuja ufalme ambao mbaya. Adud maana kama kutafuna hivi. Utakuja ufalme ambao wenye kunyonga na kubadilisha. Ndio hiyo ikaendelea mpaka Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, watu walikuwa wakipata kheri, wakipata mambo na salah, lakini baada ya hapo atakuja Amawiyin na mambo siasa yakawa mengi, vurugu zikatokea, ikawa tena mpaka dhaifu ikaingia. Tulipokuja katika yami Uthmaniyin, katika utawala wao Abbasiyin na Uthmaniyin ndio watu kitarehe walishika hizi nyadhifa. Walikuja Uthmaniyin wakarudisha zile hali ambazo makhulafa walijitahidi kuziweka za Kiislamu zikarudi katika namna sawa. Baada ya hapo zikaporomoka tena kwa kule kujisahau, watu wakawashika sana wasiokuwa wao ambao ni Mayahudi na Manaswara, wakawateka, wakachukua vitu vyote ambavyo vilikuwa katika milki nzuri ya Waislamu, ikawa ndio yao wao. Waislamu wakawa wameachwa wapo wapo tu, siku hadi siku inakuwa wako katika udhaifu na unyonge. Kwa hiyo hivi ndio ilivyokuwa ukhalifa, kisha ufalme wenye uadilifu, kisha ufalme usiokuwa na uadilifu. Yaani kwa maana kwamba kutoka kunatetea maslahi binafsi sana kuliko maslahi ya nini, ya amma, kama walivyokuwa wenyewe wale khulafa ar-rashidun, ambao wao walikuwa wakijitahidi na kuleta masala na kufanya mwenendo ambao Mtume aliwaachia, lakini bima taktadhihi maslahatul amma min ghairi inhiyaz, kufuatisha maslaha ya wote, wala mtu aangalie maslaha binafsi ajineemeshe yeye, bali kuangalia maslaha ya wote ili watu wapate mafanikio. Na pia kutokana na wakati tutakuwa tumetosha hapo kuwaelewa pia makhulafa rashidin ni katika jambo linahitajika wakati wetu, kwa sababu humo pia tunapata mfumo wa kusolve, wa kurekebisha matatizo yetu mbalimbali ya maisha. Ukiangalia maisha Sayyidina Abubakar, ukiangalia maisha Sayyidina Umar, kama watu wale hasa viongozi wakuangalia watu kama hawa, hawezi wakawa na rudeness kabisa, yani watakuwa ni watu ambao ni humble sana, kwa sababu yeye Sayyidina Umar ndo ana baitul mali, lakini nguo zake zina viraka, bega lake lina alama. Ukiwasoma utaona kwamba ndio kipindi kizuri sisi kujirekebisha hali yetu, ambao watu wanajisahau sana. Viongozi, mtu akishapewa cheo ndio khalasi, yani imekuwa wasumbua wenzake kwa cheo chake. Ukitumia kile cheo katika sifa ambayo haileti tija aitakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndio ilikuwa wakati mzuri kuwasoma hawa makhalifa wanne, waliishi vipi, walikifanya vipi, itasaidia kupunguza yale mambo ya dunia tunapita miaka michache, umeishi sana mtu alhamdulillah mia na wachache wanaofika huko, lakini kaburini unaishi miaka mingi. Ndio kitu ambacho ilikuwa cha kuiangalia. Cheo Mungu akupa, kakupa basi Mwenyezi Mungu tu, lakini akitaka Mwenyezi time yote anakiondoa. Na ndio wako watu wanawasoma hasa wenzetu hawa wasiokuwa wetu, wanasoma sana hawa makhalifa, wanawaelewa, ndio maana wanatumia maneno yao, wanaenda vitendo vyao. Kuna wengine hata wakiwa wanatukuzwa zaidi hawataki, na sisi tunashuhudia kwenye media hivi. Hata waziri mkuu ana tabia hiyo kuomba radhi watu, kwa nini wanamsubiria, barabara zinafungwa na hivi. Ni wanawasoma watu, wanawajua walikiishi na binadamu wenzao vipi, sio kwa sababu ana cheo tu ndo basi afanye atakacho, atishie watu kwamba kile cheo ni dhamana umepewa, ukitekelezee haki yake, watu wapate nafuu, sio tena watu wapate tena uzito na taabu. Kwa hiyo pia nao ni darsa leo tumewaona hao kwa uchache, lakini wana habari nyingi. Kuna vitabu vimetungwa kabisa, Hayatu Sahaba, vina mijadala mikubwa sana. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.
في الدين وعلمنا تأويل تفاسير وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار ووفقنا العمل فيه يا رب العالمين.